Para Sports ya jijini Dar es Salaam. Hao ni miamba ambao wanapambania alama tatu muhimu sana.
Kwamba toka wewe, mimi
Ni kati ya Duce Para Sports dhidi ya Zanzibar Combine kutoka kule Zanzibar.
nakuja tena hapo kwako.
Duce miongoni mwa timu ambazo zimefanya vizuri, lakini bahati haikuwa kwao kwa msimu huu. Subiria fainali. Na karibu sana uwanja wa KMC Complex hapa Mwenge, Dar es Salaam, katika michuano hii ya Azam Amputee Football Tournament. Haya, nafasi nyingine tena, weka ndani kule, kataa kule mlinda mlango, pambana kule kule kule, Sefu Idi anaondosha ule liko ikaweka ndani kule, nafasi kule, lakini nafasi nyingine tena kwenda kutengeneza huko, anamalizia kabutua kule, Baraka John inakwenda nje. Kuanzia hatua makundi hadi hivi sasa alikwenda kupokea pasi nzuri, lakini akapaisha ile Baraka John tena. Haya, Baraka Winston, mpira kwa mwingi na shindwa. Tizama namna ambavyo uliwekwa mpira, alikuwa akitafutwa Tito Omari hiyo, lakini ikawa imeenda nje. Ubungo ndio imebadilika, imekuwa LSL. Tizama namna ambavyo alikwenda kuchekecha ile na kuchezewa ndivyo sivyo. Asinani Mohamed kuja na kitu konki, na kweli wamekuja na timu imara kweli kweli, tofauti na msimu uliopita. Haya, nafasi nyingine tena kule Winston, lakini kwenda nje. Winston kwenda nje. Tizama nafasi ambayo alikwenda kuipata hiyo hapo. Tito Omari anaiweka chini chini, nafasi nyingine tena tabali. Hey. Inawekwa nafasi nyingine tena kwa Duce huku sasa. Baraka anamalizia kuna namna gani Tito Omari.
Pole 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 pole.
Sile ilikuwa ni nafasi adhimu ya kwenda kumalizia, Baraka leo ndani ile, lakini Tito akapishana nayo ile. Tiwa sabu kule sasa. Haya, Sajati Hamis, inafanyika madhambi, fanyika madhambi, akilalama chezewa na Ali Abdallah Khatib, wenyewe wanamuita Babu Ali. Tuliza kwa uzuri, bado nafasi kwa Zanzibar Combine, anaweka kwenye himaya yake. Ngoja tuone Tazani inawekwa ndani kule, kataa kule mlango, lakini ni kona nyingine. Haya haya haya, anaweka ndani, wanasimama imara. Sajat anamwekea kule Winston, Winston, hey. Winston, pasi elekezi ambayo alikwenda kuwekewa akashindwa kuimalizia, lakini alikuwepo pale pia Tito Omari. 50-50. Winston, Winston anacheza mlinda mlango Sefu Idi. Hiyo hapo ni nafasi ambayo walikwenda kuikosa Captain Salimina Amor, piga shuti moja hivi, lakini wakawa wamesimama imara. Salimina Amor amewakosa kosa sana. Dakika moja ni ya time out, kama kwenye basketball time out ipo pia. Timu ikizidiwa inaomba time out. Hiyo ni Winston alikosa ile. Haya, ikiwa kule ni Baraka John amebadilisha upande, Baraka anaweka kwa Winston. Haya, Baraka John anaweka ndani, nafasi adhimu. Sio kazi ndogo kucheza na mguu mmoja. Sio kazi rahisi kucheza na mguu mmoja. Na dakika 25 za kipindi cha kwanza zimekamilika kwenye uwanja KMC Complex hapa Mwenge, Dar es Salaam. Karibu sana dakika nyingine 25 za jasho na damu kati ya Duce Para Sports dhidi ya Miamba kutoka kule Zanzibar. Sote hapa dakika nyingine 25. Nafasi kwa weka Winston Tito anaimimina ndani kule, kacheza uzuri kabisa kule, mlinda mlango ni kona, alikwenda kuitandika kwa uzuri ile. Haya, nafasi Winston, bado nafasi nyingine tena kule Sajati Hamis Omari Haya, Sajati Hamisa apiga chini chini huku anautema, lakini anaji. Haya, nafasi hey, ni foul chezewa ndivyo sivyo. Asinani Mohamed mlango Abdul Njenje, tizama hiyo hapo, alikwenda kuchezewa ndivyo sivyo na haya, Mjupa tena Sajati Tito Mari anaizungusha ndani kule, kata kule, mejaa kapani, wanatangulia Duce Para Sports, mpira ambao anakwenda kumgonga Lucian Musika, wanapata bao la uongozi. Shughuli ilikuwa kwa Mjupa, akamtengea Tito Mari, akatandika mlinda mlango alivyocheza ile, ukamgonga kifuani Lucian Mwasika akiwapa bao la uongozi. Hiyo hapo maridadi sana, alikevu ile. Sajati Mjupa weka ndani kule, amekwenda nje sentimita chache, ni goal kick. Sajati maalum sana kukutanisha ama kupata timu za taifa kwa maana ya Tembo Warriors. To Omari anaizungusha ndani kule, kataa kule, mlinda mlango ni kona dhidi ya Zanzibar Combine, inawekwa ndani huku Winston Tito na kwenda nje. Salu, nafasi nyingine tena, hey, vipas inawekwa chini chini kule kile. Haya, Winston, nafasi nyingine tena nzuri adhim kwa upande wa Duce, namna gani kule. Naam, dakika 50 zimekamilika kukamilisha mchezo huu wa kusaka mshindi wa tatu, na mshindi wa tatu unakwenda kwa Duce Para Sports wakiwafunga Zanzibar Combine bao 1-0.